Erick Mbithi, mwanafunzi wa shule ya msingi ya Msulwa, tunampata akijiandaa kwenda shuleni. Kwanza ni usafi, kisha anabugia kiamsha kinywa ili apate nguvu za kukwea vilima. Kwa hatua moja hadi nyingine, kuvaa sare ya shule bila kuchelea. Mbithi anaanza kuchana mbuga, guu moja guu mosi, akipanda na kushuka mabonde ya Shimba kwa zaidi ya kilomita 4 hadi shuleni ili mradi aondoe ujinga.
Nikiwa natoka hapa nyumbani natembea kilomita 4 ndio nafika shule. Siku zingine tena za kukungua na jiwe kwa sababu hizi clutch zimeisha, naanguka hata nabambuka mikono. Milima yanichokesha, hata ndio maana siwezi kubeba vitabu nabebewa.
Last time kulikuwa na changamoto ya mvua, lakini pia ulikuwa unakuta Eric hivyo hivyo amejikakamua, amefika shule in good time na masomo yake yanaendelea vizuri.
Licha ya kuwasili shuleni kuchelewa na kuondoka mapema kuelekea nyumbani kabla ya masomo kukamilika, Mbithi amejitokeza kama miongoni mwa wanafunzi bora shuleni humo.
Tulienda pia pale Msulwa tukaongea na headmaster, tukamwambia huyu mtoto namuelewa hali yake vile ilivyo, kwa hivyo utampatia masaa yake ya kuingia shule. Akasema sawa, hakuna shida, basi yeye atakuwa anaingia huku shule saa 2.
Na saa 9 hiyo kengele ya games ikipigwa, huwa natolewa ambao naenda nyumbani sana ja pole pole.
Hata mambo ya darasa unakuta yeye is very active, hata anafanya zaidi. Unakuta wenzake wamepewa kazi wanafanya polepole, lakini anafanya, anapatia mwalimu kazi, hata anapewa kazi ya ziada.
Shuleni Mbithi akishabikiwa mno na wanafunzi wenza, huku akijitokeza kama mwanasoka mahiri tena mlinda lango tajika. Hata hivyo, safari yake ya kukata kiu cha elimu haijakuwa rahisi.
Sababu ilikuwa siku zingine kwanza nilipokuwa nashika namba 1 ile sana. Sasa nilipokuja huku Msulwa mambo yakawa si mazuri kwa sababu leo naenda kesho siendi, natembea sana hadi nachoka.
Anachomeka pia, mawe yanamuumiza huku kwa miguu, anaumia wakati mwingine hata huku chini kunafanya vidonda. Inakuwa pia kule sasa kung'ang'ana kutembea ni matatizo.
Shule za mashinani zikikosa vifaa maalum vya kusaidia wanafunzi wenye uwezo maalum kama Mbithi. Lakini kwa Mbithi anafahamu shule ya msingi ya Msulwa kama kisiwa chake cha ufahamu na werevu wake maishani.
Wanafunzi kama hawa wangepata usaidizi ambao wanaweza kupelekwa in some institutions ambazo wanaweza kusaidika wakaweza kupata masomo, ingekuwa ni vizuri.
Sasa sina la kufanya, wanajitia moyo hivyo hivyo.
Mapungufu ya viungo bila shaka si upungufu wa akili na uwezo alionao Eric, kwani bila shaka kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa mapishi. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka shule ya msingi ya Msulwa, kaunti ya Kwale.